Kuanzia leo sitaki kukuona kabisa kwenye maisha yangu, na nakuondoa kwenye majukumu yangu, na kamwe usithubutu kuwa karibu na Chris kabisa.
Shadow, inatosha mzee. Ukiendelea utajiumiza bure.
Karibu mama.
Asante sana.
Nzuri, shikamoo.
Mama.
Karibu. Pale tuna mikoti ya suti, suruali za cadet. Hapa tuna mashati, pale tuna ma-t-shirt. Huku tuna viatu na huku nyuma unaweza ukachagua unachokitaka. Sisi tukusaidie nini?
Hapana, sihitaji kitu.
Tusaidie nini mama?
Namuulizia mwenye hili duka.
Mwenye duka umemkuta, ila kwa sasa yupo busy kidogo. Kama utamsubiri itakuwa vyema zaidi mamangu.
Asante.
Basi sawa, karibu.
Oh mama, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Mama baba.
Safi. Hamna katu dada. Karibu sana.
Nimekuja kumuulizia Noah. Na siku nyingi sana sijaonana naye. Sijui unaweza kuniambia yuko wapi?
Na muda mrefu sana sijaonana naye. Na pia sijui yuko wapi. Ulijaribu kuongea naye?
Kila nikimpigia simu hapokei. Nikaona labda ni kutokana na wingi wa kazi zake. Ndio maana nimekuja kumuulizia anaendeleaje ili moyo wangu uridhike.
Ngoja nijaribu kumpigia simu. Pia apokee simu yangu. Ila usijali mama, mimi nikikutana naye tu nitamwambia aje nyumbani.
Hapana. Usimwambie kuhusu kuja nyumbani. Labda kama utabahatika kuonana naye, mwambie mama yake nimemisi sana. Sawa?
Sawa mama, nimekuelewa. Pia nitamwambia endapo nitamuona.
Basi nikuache.
Okay, karibu. Vipi hali ya mgonjwa daktari?
Wewe ni nani yake?
Ni mkwe wake.
Na ndugu zake wengine wako wapi?
Nimejaribu kuwatafuta lakini hawapatikani.
Ina maana hana mtoto?
Mtoto anaye, lakini mimi nipo kwa niaba ya watu wote.
Okay. Pole sana. Mama hatuko naye tena.
Unajaribu kusema nini daktari?
Ya, ni kama ulivyosikia. Mama hatuko naye tena.
Kitaka kulala bila kusali na unikumbusha Zafanana kwa kila hali, nimeridhika. Mwambie mama yako ushapata mwali, yule wa ndoto zako, mambo ng'ari ng'ari.
Nipe hiyo simu.
Sikupi simu. Oa. Kwa nini ulinidanganya? Ni wewe ulinipanga kuwa Chris amekufa. Lakini leo nimeona kwa jicho langu. Wanichukuliaje? Wanichukulia poa sio? Baridi sio kesi. Hivi kwa nini unazijua sana hatua zangu? Kwani wewe nani beach boy? Ha?
Kama nikikwambia mimi ni nani, utaniamini?
Shega.
Mimi ni kakake na Chris. Na kuhusu taarifa ya kifo cha Chris ilikuwa ni ya kutengeneza. Na hii nilifanya kwa sababu ya usalama wa dada yako. Otherwise, dada yako alitakiwa apotee kama alivyopotea Nagwa. Kama unayapenda maisha yako, acha kabisa kumfuatilia Chris. Kwa maana hiyo itasababisha maisha ya dada yako kuwa hatarini.
Oh, officer. Baridi, mimi nimekusoma askari wangu. Lakini kwa nini Chris ananikataa? Yaani anafanya kama ni juu hivi.
Chris amepoteza kumbukumbu, hivyo hakumbuki baadhi ya matukio ya nyuma.
Mteja wangu wa nani wa machungwa, yani mimi nampenda na matikiti. Akija hapa akikuta anachukuaga machungwa 10, matikiti. Wekani mchana ulisema usiku utatuletea picha za Chris, haziko wapi?
Mimi nilikuwa nazingua tu bi mkubwa. Alikuwa sio Chris wa nini, nimemfananisha tu.
Unaona? Mimi nilijua tu. Alafu mnasema oh, Kaniki kaacha bangi. Aache bangi wapi? Linavuta uchochoroni, leo limekuja kumbuka hadharani. Hivyo ungekurupuka kwenda kumwambia Sikitu kabla yetu sisi, ingekuwaje? Wewe mbona unapenda kuchokonoa chokonoa mambo wewe? Eh? Mtu wa watu amekufa muda mrefu, amezikwa, amejiozea huko. Eti oh, nimemwona Chris. Ulimuonea wapi? Kaburini ya hela. Pumbavu mkubwa. Jicho lenyewe moja. Unaweza kumuona mtu we? Toka hapa nenda ukale chakula nyumbani huko.
Sasa kama nimemfananisha nisiseme.
Wewe shika adabu yako, ondoka nenda zako nyumbani.
Nazingua uje.
Nimekwambia ondoka nenda nyumbani, mpumbavu mmoja wewe. Yaani nisingekuzaa wewe, sijui ningepata na matatizo gani jamani. Ningekuwa kila siku na mwana tumbo, liangalie vile. Angekuwa bado yuko tumboni angeniua huyo.
Utajua mwenyewe. Unasema
Naona leo umeamua kujipumzisha. Unajua nini ndugu yangu? Sisi watoto wa kiume hatujaumbwa na roho ya kukunja. Wazazi ni watu wazima, huwa hawakosei mzee. Nahisi ni hekima na busara kwenda kumfuata baba yako na kumwomba radhi.
Unahisi Kama nitamfuata mzee na kumwomba radhi, ndio nitakuwa sawa?
Ni ushauri tu. Sasa mimi niko nje hapa.
Nahitaji unipeleke Noah alipo.
Unaweza kuniambia taarifa zake nifikishie?
Si sahihi kwako,
Kwa sasa Noah hahitaji kuonana na mtu yoyote.
lakini mimi si mtu yoyote.
Wewe aliyokuambia umlete huyu huku ni nani? Ha?
Hivi una akili timamu kweli wewe? Kichwa chako kinafanya kazi? Wewe ni mtu gani ambaye hujui thamani ya mama yako? Unajua mama yako yupo katika hali gani? Haya, na mbaya zaidi, hupatikani. Hii inamaanisha nini?
Hivi Irene, ni mara ngapi nimekuambia usifuatilie maisha yangu wewe? Alafu sikiliza wewe, familia yangu mimi haikuhusu. Sawa? Kaa mbali na familia yangu.
Sasa ngoja nikupe taarifa ya familia ambayo hainihusu. No. Mama yako amefariki kwa ajali ya gari. Alafu sio kufariki tu. Ndugu zako wamekuja katika mazishi haujaonekana. Alafu nataka kusema nini?
Okay. Sawa, mama kafa, nimekuelewa. Awa, nimekuelewa Irene, naelewa kila kitu. Maandalizi yako tayari.
Tunangoja amri yako tu.
Mpango wetu utaanzia kwenye harusi ya Chris. Kwa hiyo wewe andaa vijana kwa ajili ya kazi.
Ndoa ni tendo ambalo Mungu aliliumba kwa makusudi kabisa ili kutoa picha jinsi ndoa itakavyokuwa na watu wako mwisho wa ulimwengu huu. Ndoa ni mfano mdogo sana wa Mungu atakavyokuwa na watu wake watakaoshinda mwisho wa ulimwengu huu na nchi. Tutaangalia mistari kidogo inayohusu ndoa za kibinadamu. Tuangalie mistari kwa uchache sana kuhusu ndoa za kibinadamu. Mathayo 19 mstari wa 6 unasema, hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Hivyo kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikipangue. Bwana Chris, Mwanzo 2 mstari wa 24 unasema, naye bwana harusi atamuacha baba yake pamoja na mama yake na kuambatana na mkewe, maana umekuwa mwili mmoja. Hivyo Bwana Chris unaenda kuwa mume halali.
I wish siku moja tupo kanisani tumejaza watu wengi eh? Alafu naulizwa, Chris, uko tayari kumwoa Sikitu? Hello, habari. Jina langu naitwa Clam Vevo. Mimi ni muuzaji wa simu na duka langu liko pale Kariakoo China Plaza, floor namba 2. Ukifika tu ulizia naenda Kariakoo Mobile au naenda dukani kwa Clam Vevo. Tunauza simu za aina zote. Kwa hiyo ningependa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao mnanisapoti mje kunisapoti pale Kariakoo kuweza kuchukua simu yako kwa bei nafuu zaidi, na bei ambazo sisi tunauza utazunguka Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, huwezi kupata. Tuna warantia miaka 2 pindi unaponunua simu kutoka kwetu. Karibu, tunauza simu za aina zote Kariakoo Mobile.